Tunashukuru Mungu kwa maana kuanzia mwanzo mpaka kufikia hapa timu kama Simba iko vizuri kwa maana ya vijana, na maandalizi yote katika mchezo wa kesho yamekamilika na tunaendelea kuyakamilisha katika siku ya leo ili kwa kesho washabiki na wapenzi waweze kupata burudani kutoka kwa vijana wa Simba na vijana wa Queens. Asante.
Swali. Maandalizi kwenye kiwanja cha mazoezi yamekwendaje na kesho utakosa huduma ya mchezaji yoyote kutokana na sababu tofauti?
Nashukuru Mungu kwamba katika timu ya Simba unaona timu kubwa wanasema imejaa. Na pia kwa under 20 imejaa kwa maana kikosi kipana. Na maana katika makundi umeona wachezaji wamebadilika, timu hii imecheza hii, timu hii imecheza, lakini performance na kiwango kile kile. Kwa upande wangu mimi hata kutokea mgonjwa itakuwa sio sababu kutoa burudani katika mchezo wa kesho. Kwa maana wachezaji wote wako fit katika mchezo wa kesho.
Coach, ni hatua ya robo finali, tutegemee kuona ni mchezo gani baina ya Simba na Coastal Union?
Kwangu mimi Simba ni mshindani katika swala la timu za vijana. Vijana tunalenga katika kuwatengeneza na kuwajenga ili kuendelea kufikia mafanikio yao. Mafanikio yao yanafikia vipi? Ni kutokana na proposal za uongozi. Na uongozi pia una malengo yao. Kwa maana katika mechi ya kesho tunaamini mchezo utakuwa ni mzuri sana. Swala la matokeo tutaliacha hivi jinsi ilivyo, kwa maana tunafahamu kabisa katika mechi ya kesho Simba atapata matokeo, lakini hiyo tuweke pembeni. Lakini kikubwa ni kutoa burudani na vijana waone katika kile ambacho wanajifunza, wanaweza kukitoa kitu ambacho kinatakikana na wapenzi wa soka, lakini na career yao ya soka iweze kuendelea mbele zaidi. Asante.
Asante mwalimu.